Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amewatembelea waathirika waliopo kando ya Ziwa Tanganyika waliokumbwa na maji katika maeneo ya makazi katika vijiji vya Ikola, Kichangani na Karema. Mkuu wa Mkoa amewataka wananchi kuhama maeneo hayo hatarishi na serikali itatoa viwanja, na ameeleza hayo katika vijiji vilivyoathirika.
Nianze kwa kuwapa pole kwa hili janga ambalo linaendelea. Poleni sana. Tumepata taarifa kwamba kuna wengine wamezingirwa na maji na kuna wengine nyumba zimezingirwa na maji na zimebomoka. Nyumba takriban kama 16 hivi tumesomewa taarifa pale kwamba zenyewe zimebomoka kabisa, lakini wengine wamezingirwa, wengine hayajafika lakini chini yapo, kwa sababu ukipita sehemu ambayo imechimbwa hata shimo la takataka unaona lile shimo lote lina nini? Lina maji. Kwa hiyo maji hayapo mbali. Hiyo ni dalili ya kwamba Ziwa Tanganyika liko wapi? Tunalo huku tuliko, si ndio? Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu kuna ule umbali ambao tunatakiwa tuwe ni mita 60. Safari hii mita 60 zimepitiliza na kila mtu hapa ni shahidi, si ndio? Na kwa maana hiyo umbali wa mita 60 hautoshelezi kiusalama. Huenda umbali huo ukafika hata mita 100 au 150 au 200. Lakini kikubwa ninachotaka kueleza hapa ni kwamba jambo la kwanza lililotuleta ni kuja kuona hali halisi ya Ziwa Tanganyika, maji yake kurudi kwenye makazi ya watu, na tuone kuna athari za kiasi gani ambazo zimeshapatikana au athari ambazo zinaweza kujitokeza. Na kwa sababu tumeona Ikola na kiongozi wenu akasema basi tufike na huku Kichangani tuone wananchi kwamba na huku nako kuna tatizo. Tumeona baadhi ya nyumba tumeona ziko ndani ya maji kabisa, lakini nyingine zinakaribia kubomoka na nyingine zinakaribia kufikiwa na maji. Na maana yake ni kwamba hata hapa tulipo tuko ziwani. Sasa mimi la kwangu leo pamoja na viongozi wenzangu wa chama mkoa, chama wilaya na viongozi wa serikali ya wilaya, lakini kwa kushirikiana pia na viongozi wenu wa huku, sisi elekezo la kwanza nimwagize mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika akisimamiwa na mkuu wa wilaya kufanya tathmini ya kina kwenye vijiji vyote ambavyo viko mwambao wa Ziwa Tanganyika. Maana sisi taarifa tulizokuwa nazo ilikuwa ni Ikola na Karema, lakini kuna hapa Kichangani, labda kuna na maeneo mengine. Tembeeni vijiji vyote vilivyoko mwambao wa Ziwa Tanganyika na kufanya tathmini hali ya nyumba zilizobomoka, hali ya nyumba zilizozingirwa na hali ya nyumba ambazo muda si mrefu zitafikiwa na maji na kusababisha hatari. Lakini wakati tathmini hiyo inafanyika, natoa sasa, hii ni amri halali ya mkuu wa mkoa kwa mujibu wa sheria kwamba wananchi wote waliopo kwenye eneo ambalo ni karibu na ziwa na kuna hatari ya maji kuwavamia wakati wowote, wananchi hao mhame, mhamie kwenye maeneo ambayo sio hatarishi. Amri halali ni sawasawa na sheria kwa sababu inatolewa kwa mujibu wa sheria. Ikishakuwa amri halali, maana yake kinachotakiwa pale ni kutekeleza na sio kubishana na amri halali. Kwa hiyo hapa nimesimama nasema hii ni amri halali kwamba wote ambao wako kwenye maeneo hatarishi pembeni mwa Ziwa Tanganyika, ambayo mengine yameshajaa maji na mengine yanakaribiwa na maji, na tathmini itakayofanyika itaonyesha kwamba ni mpaka wapi ambapo kuna hatari ya kujaa maji. Kwa hiyo wananchi hao wote kwa amri halali hii ninayoitoa, mhame muende kwenye maeneo ambayo sio maeneo hatarishi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuna maombi maalum. Ombi la kwanza, kutokana na mafuriko haya yaliyojitokeza, kijiji hiki ndani ya miaka 5 inayokuja au 10 kitamalizika kabisa kutokana na jiografia niliyokueleza. Ni kwamba maji yanavyokuja yakigonga mlima yataanza kula ardhi ya makazi ya watu. Huku bandarini tufungue mifereji ili maji yawe yanapita ili kuzuia mtuno wa maji ambao unasababisha kula mji huu wa Karema. Lakini kitu kikubwa ambacho mtatakiwa kutusaidia ni kuweka tuta la mawe kutoka bandarini mpaka kwa Roki. Hiyo ndio itakayotusaidia, ndio alternative itakayotusaidia. Tusiogope gharama, tuone namna gani ya kukisaidia kijiji hiki.
Ziara hiyo ya mkuu wa mkoa kulitolewa misaada mbalimbali ya vyakula, dawa za kukinga maji na neti kwa ajili ya kujikinga dhidi ya malaria. Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko amehitimisha kwa kuitaka jamii kufuata taratibu za kiafya, kwani maji hayo yamechanganyikana na uchafu yanayoweza kuleta magonjwa ya mlipuko kama anavyoasa.
Tutakabidhi serikali ya kijiji vidonge takriban 360 vitakavyoweza kusaidia kutibu maji. Lakini kinga ya moja kwa moja ya maji, kama hujapata vidonge hakikisha unachemsha maji Kabla ya kuyanywa. Hakikisha chakula chako unakula kikiwa cha moto, hakikisha chakula kimefunikwa muda wote. Masuala ya kujisaidia holela hapana, lakini na masuala mengine ya kula chakula ambacho kimepoa na hakijafunikwa, ambacho kina uwezekano wa nzi kutua pale na kuleta wadudu, basi tuepuke mambo hayo. Kiujumla, kinga iko kwa upana wake, na mkurugenzi atatoa elimu hiyo kwenu kwa upana wake kabisa ili kuhakikisha madhara zaidi hayaendelei kutokea. Nipongeze na kushukuru hatua zote ambazo mpaka sasa hivi zimechukuliwa katika eneo hili la Karema. Ndugu zangu, niwape pole sana kwa tukio hili ambalo limetokea, au naweza kusema ambalo linaendelea kutokea, kwa sababu bado tumeonyeshwa kwamba kuna nyumba bado zimezingirwa na maji maeneo yale. Kuna nyingine kuna unafuu, lakini nyingine bado ziko katikati ya maji. Kwa hiyo niwape pole sana kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye kiongozi wetu, anawapa pole sana kwa tatizo hili ambalo limetokea la maji ya Ziwa Tanganyika kushindwa kuhimili kukaa ndani ya ziwa na kuja kuvamia nyumba za wananchi. Poleni sana wananchi wa Karema kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wenzake ambao wametupatia salamu zao.